Who is supposed to pay for land board charges, especially if it's special land board? Hapa ni kwa Njogu Surveyor ofisini, na sasa iko hivi, wadau, ujue kuna hii mambo yenye tunasema special land board na normal land board. Sasa hizi, the reason huwa tunalipa hizi ni kuomba idhini, kuomba ruhusa. Ujue shamba ni yako, lakini ambapo unaenda kuiuza ama kuigawa, lazima uombe ile Land Control Board idhini kama unataka kuwahi pata title deed. Otherwise, ukishika tu shamba yako ugawanishe, ujue one thing, hiyo umefanya illegality, kwa sababu hufai kugawa shamba yako bila idhini ya the Land Control Board. Sasa pale Land Control Board huanga iko na ile normal na special. Normal huwa inaappear tu siku moja kwa mwezi. Tumepatana? Alafu sasa hii special ni in case uko na agency. Agency ama kuna kitu maybe iko special, maybe kama nyinyi ni wanane na mnaona ni ngumu sana sasa watu kama 13, 36 waappear siku moja. Sasa ndio maana tuna offer hiyo, ndio maana kuna hiyo special land board. Sasa hizi huwa zinalipwa na mwenye shamba, kwa sababu kama mwenye shamba alikuwa na 10 acres, alafu ameuza eka moja, ataenda pale kwa Land Control Board aombe idhini ama aombe ruhusa ya kugawa hii shamba yake ili abaki na 9 acres na uze 1 acre. Hapo lazima atoleshe title deed mbili, na hiyo process ndio inaitwa land subdivision. Sasa akishaomba hiyo, kama sasa ile eka moja sasa lazima atoleshe title deed mbili, ile ya 9 acres na ya 1 acre, na lazima sasa apewe namba mpya juu sasa shamba inamaanisha ni kama ilikuwa mkate mzima na amekatanisha mkate nusu. So ile 9 acres inapewa land reference mpya na ile 1 acre inapewa land reference mpya na inatoa na title deed ya the initial, ya mwenyewe bado inatokea na title deed. Sasa ile eka moja kama anataka kuuza tena, itabidi amefanya kitu inaitwa land transfer. Na sasa ile land transfer lazima arudi tena kwa ile Land Control Board awaeleze anataka sasa kutransfer, na ni yeye anapewa idhini, na hizo gharama zote ni yeye anagharamika. So hiyo ndiyo maneno, lakini kuna kitu huwa tunasema amicable agreement. Kuna mwenye ambaye anakuzia shamba na maybe hana pesa, because most likely watu wakiuza shamba huanga hawana pesa. So kuna ile amicable agreement, mnaweza kubaliana na yeye pale kwa wakili, muandike sales agreement, lakini sasa useme hii pesa ya kusettle land subdivision na hiyo special bond na zote wewe unatoa, alafu pale mwisho ile bei imekubaliana ya shamba utakata. So that is another amicable. So wadau, hapa ni civic education. Kama una swali yoyote, namba ya Njogu Surveyor iko hapo, utasettle tu consultation fee yake, then utaweza kumpigia kuhusiana hii civic education kama una swali yoyote kuhusu our today's topic. Ni kweli? Asanti wadau kwa kunisikiza. Thank you.